Sasa akija msimamo wako ni ule ule.
Je, umemwambia mkeo kuhusu hili?
Kuzungumza na wewe.
Ah, usikatae. Usikatae.
Kwa mahali tuliokubaliana.
Kwa mahali Tuliokubaliana.
Mwite tena.
Subiri hapa hapa.
Ukiuangalia huu mzigo wa kuitwa Siri Yako, yani ni kama vile unataka kufanana tu na Binadamu Wabaya, na hiyo yote ni kwa sababu story writer ni mmoja. Lakini naomba nikuhakikishie jambo moja tu, ya kwamba Siri Yako pamoja na Maneno ya Kuambiwa ama Binadamu Wabaya ni tamthilia tofauti sana, ila tu zote zimetengenezwa na kupikwa na mpishi mahiri sana ambaye ni Musa Kitale. Mkudesimba mwenyewe. Sasa leo nitakupitisha tu katika best scene, zile scene zote ambazo zimefanya vizuri katika episode iliyopita. Wakati huo tunajiandaa kuingia katika episode nyingine ijayo. Lakini pia nikukumbushe tu kabla hatujaendelea, tumia sekunde yako moja tu, mpendwa mfuatiliaji wa tamthilia hii safi ya kuitwa Siri Yako, kubonyeza sasa neno subscribe, neno lililo pembeni hapo hivi kulia chini ya video hii, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila notification pamoja na episodi mpya punde tu mzigo huu unapodondoshwa hapa ndani. Yes, najua ulitoka kufuatilia episode zilizopita, lakini kubwa hasa ulikuwa ukitamani kujua, je, Baba Haji atanogewa vipi na ile chai anaoisifia ya giligiliani pamoja na karafuu ya Unguja na Pemba. Na kwa bahati mbaya sasa, mke wa Govi ameliatingi nyapa ama ameadobanga, kwa maana mlengwa aliyefaa apelekewe hiyo chai ni mumewe Bwana Govi, lakini cha ajabu amekuja kunywa mtu mwingine kabisa ambaye ni shemejie. Na kweli bwana Mwenye Mkuu hajawahi kufeli. Ule ufundi na maelekezo aliyokuwa ameyatoa wala hayakuwa na chenga, yote yalikuwa yamenyooka kabisa, na ndiyo maana hiyo chai imeweza kumchanganya na kukita mtima wa Baba Haji kiasi ambacho ameshindwa kuukubali ukweli ya kwamba huyo mke wa Govi ni shemeji yake, na hadi akanyanyua mguu mosi mguu pili kwenda uwani kumchungulia, na akaamua kumtongoza kwa mara ya kwanza ama kumfikishia hisia za moyo wake. Hiyo ni sini mojawapo ilikuwa kali sana. Na je, huoni kama Govi atakuja kuwafumania hawa wawili, hasa Baba Haji, kwa sababu hivi sasa haendeshwi na akili zake, amechanganyikiwa, huenda hata akataka kumkumbata kabisa mke wa rafikie, itakuwaje sasa? Lakini wakati huo huo hapa ndani Kitale Mkudesimba, kaka wa Chozi, amekwisha kutia timu mjengoni, na hapa atamkuta mjomba wake, kwa maana kaka wa dada yake ambaye ndiye anamuozesha Chozi. Mambo ni mazito kwelikweli. Lakini wakati huo huo kuna marafiki wa Chozi ambao hawa ni Mboni pamoja na shoga yake wa kuitwa Salma. Hawa wote wapo kwa ajili ya kuipinga hiyo ndoa, lakini mimi naona kama tu wanaungana na Kitale ambaye naye haitaki kabisa hiyo ndoa, bila maana ya kwamba anajua Mubaya ni mume wa Chozi, kwa maana shemejie mtarajiwa. Na sasa hivi kati ya timu ama kati ya maguu. Sasa huu mzigo unakuelekea, of course utakuja kuwa mtamu sana. Na wewe binafsi kama shabiki, tuandikie maoni yako. Yapi ni maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea katika episode zilizopita? Lakini kubwa hasa ambalo nimependa ni vile ambavyo tumeweza kumwona mzee Kama akitoa maelekezo kwa Somoe. Somoe ambaye anataka kuolewa mke wa pili na Bwana Govi. Na hapa tu imekuja kutuonesha kwamba yuko mtetezi wa wanyonge na yule ambaye ni mzuia wachawi ambaye si mwingine bali ni mzee Kama Ramadhan Kama. Wapi makofi ya Kama? Lakini pia ni kuahidi ya kwamba humu ndani tutakuja kumuona Kobelo cha Pombe ambaye atakuja kuonekana katika episodi za mbele muda sio mrefu. Kama unatamani kumuona, lakini pia kama unatamani kujua nini ambacho kinaendelea katika familia hii ya mama yake Chozi pamoja na Kitale, onesha upendo sasa hivi kwa kusubscribe, lakini pia tisha zaidi kwa kuwa mwanafamilia kwa kushare video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia onesha upendo sasa hivi kwa kuandika komenti yako. Je, ni kipi ambacho unatamani kitokee ama ipi iliyokuwa best scene? Na je, Unatamani Mzee Ramadhani Kama aweze kuingilia kati sakata la Salma pamoja na rafiki yake ili wasiweze kuzuia ndoa ya bidada wa kuitwa Chozi.